Rais wa TLS Boniface Mwabukusi hii leo amerekodi klipu hii na kuiposti. Ujumbe huu uwafikie watu ambao unawahusu. Msikilize hapa Boniface Mwabukusi, kisha tutarejea. Msikilize hapa.
Kila mwenye akili timamu anajua watu wanataka nini. Kwa hiyo sitaki kufanya observation bila data, sijafanya hiyo research, lakini roughly kila mtu anajua wanataka nini, kwa sababu chakula kibaya unakisikia hata kwa harufu tu kinapopikwa, hichi kimeungua, haya maharage yameshaungua, hata kifanyika hapa nini, unajua. Kwa hiyo asiwepo wa kujitia upofu, kuanzia wahusika wenyewe mpaka watu wanaokwenda kufanya maamuzi, wote wanajua wanachokitaka Watanzania. Watanzania wanachosubiri ni mtu akaze kichwa alafu amtandike fimbo ambayo hata kaa isahau. Mijadala hii isipoheshimiwa, huwa wana mijadala wana maamuzi magumu sana. Yule anayefikiri amesimama atajikuta ameanguka, na aliyeanguka atasimama.
Naam, umeweza kumsikiliza hapo Rais wa TLS Boniface Mwabukusi akiweza kuelezea kwa mtazamo wake, watu warudi wakae mezani wajadiliane, huko mbele ambako kuna kwenda ni giza, mbele hakufai. Hayo ni maoni ya Rais wa TLS Boniface Mwabukusi. Huyu ni rais wa wanasheria kutoka hapa nchini Tanzania, ama rais wa mawakili kutoka hapa nchini Tanzania. Mtazamaji wa Bongo Supa Media, wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na hii kauli ambayo ameitoa rais huyu wa TLS Boniface Mwabukusi? Andika hapo katika sehemu ya comment, lakini pia usahau kubonyeza alama ya kusubscribe.
Kila mwenye akili timamu anajua watu wanataka nini. Kwa hiyo sitaki kufanya observation bila data, sijafanya hiyo research, lakini roughly kila mtu anajua wanataka nini, kwa sababu chakula kibaya unakisikia hata kwa harufu tu kinapopikwa, hichi kimeungua.